Swali ni kwamba tasnia ya habari imepata msukosuko kwa kuenguliwa waziri wa habari ambaye ndiye alikuwa baba yenu, of course imepata baba mwingine. Mimi niseme kwamba sababu zilizomfanya Mheshimiwa Nape akaenguliwa zinanihusu sana mimi. Zinanihusu kwa sababu mkuu wa mkoa alikwenda kuvamia mahali kuwalazimisha wapige kipindi kinachonihusu mimi. Baadaye waziri wa habari akaunda hiyo tume au hiyo kamati iliyofuatilia swala hilo, kwa nini kavamia. Na baadaye bila shaka kwa sababu ya kulelizi matokeo hayo yamemfanya apate matatizo hayo. Nataka kila mtu mwenye akili timamu ajiulize, je, ni nani aliyekwenda kushinikiza crowds kwamba materials za kumchafua Askofu Gwajima zipigwe? Ni nani? Ujiulize sana, ni nani? Alikuwa nani? Nani alikuwa nyuma ya mkuu wa mkoa hata kiasi kwamba Mheshimiwa Nape aondolewe uwaziri? Kila mtu mwenye akili timamu ajiulize na akae na hayo moyoni mwake. Na kwa namna hiyo ni vizuri kujua namna ya kufanya na kumwomba Mungu na kuiombea nchi yetu ili tupite salama kwa wakati huu tulionao. Hakika kwamba industry yenu imeingia kwenye majaribu, lakini mtashinda kwa sababu Mungu yuko pamoja nanyi.